Cyrus Oguna.
Colonel retired.
Colonel. Ndio RTD eh?
Bingwa.
Hello. Naam.
Vipi hali yako bosi wangu?
Salama za kwako wewe?
Nashukuru Mungu anasaidia. Hofu kwako bwana, umenyamaza sana bwana Cyrus.
Ni kweli nimenyamaza kwa sababu mimi nishakuwa mzee wa kijiji.
Ala.
Wasema umekuwa local man.
Mimi nishakuwa mzee wa kijiji. Sasa ni swala loko, nimekuwa loko tu.
Ala. Retirement inakupelekaje hapo ulipo?
Hapa niko sawa.
Ndio.
Ya, lakini kumbuka pia maisha pia na misimu tofauti tofauti.
Naam.
Naam.
Ya. Kwa hivyo kila msimu ina shughuli zake.
Naam.
Hatuwezi tukawa tunaishi katika msimu mmoja siku zote.
Bila shaka.
Kweli.
Maisha hayawezi yakaendelea.
Naam.
Sasa uko Kanairo ama uko bara?
Kwa sasa hivi niko nyumbani kabisa mashambani.
Wapi uko?
Mimi natoka Siaya, mwenyeji wa Siaya.
Siaya kababa.
Siaya County.
Siaya kababa, yes, hapo ndio nipo kwa sasa hivi.
Naam.
Wallahi shukran sana kwa kuchukua simu yetu na tunashukuru sana kwamba tumekupata ndugu yangu.
Asante pia kwa kunikumbuka bwana.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na Billy Mia ndani ya Radio 47 HapaNdipo.
Nakumbuka sana.
Kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Naam.
Jambo moja tu maishani ambalo daima dawamu huwezi kulisahau, liwe liwalo lolote litakalokuwa.
Ni kweli sana, mimi kuna kitu ambacho siwezi nikasahau.
Bismillah.
Nipende nisipende.
Naam.
Kuna wakati mmoja mwaka 2019 nadhani mwezi wa 8, mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10, kuna mama mmoja anaitwa Mariam Kigenda.
Naam.
Akiwa pale Likoni Ferry na mtoto wake mdogo, nafikiri mchana wa miaka karibu 4-5 hivi. Walikuja kafa maji. Gari nadhani ilikuwa kwenye feri.
Naam. Ya.
Gari likateleza, likatoka, likajitumbukiza kwenye maji Likoni, na basi ndio hivyo tu, uhai ukaisha.
Naam.
Naam.
Sasa kila wakati najiuliza ni kabla uhai kumuondoka alikuwa anajiuliza maswali mengi.
Mwanadamu. Naam.
Ajitajiokoa yeye mwenyewe ama ataokoa mtoto wake? Ni uchungu mwingi sana sana tu. Yaani ni kitu ambacho ubaya ni kwamba hakikuwa kitu cha ghafla. Ni kwamba gari ilikuwa ikisonga taratibu pole pole, watu wanaona tu akienda.
Naam. Wallahi.
Unaona? Alafu kuna video pia inaonesha akizama maji.
Naam.
Ni kitu inatia uchungu mwingi sana, yani ni kitu imekataa kunitoka kwa akili. Kila mara nikikumbuka, nikienda Mombasa, ni kitu kiko kwa akili mwangu tu, haitoki.
Unakumbuka paka leo.
Nakumbuka hadi hii leo, manake tulipopata mwili, yani hiyo picha haitoki, imekataa kutoka.
Naam.
Ulikuwa kwenye ile operation front line boss wangu, nakumbuka.
Yeah. Nilikuwa pale kwa kweli sana, lakini pia nakubali mimi pia najiheshimu kwa kitu kimoja ambacho pia nakumbuka.
Naam.
Ni kwamba tuko na mazoea sana, hasa waandishi wa habari, ni kwamba kitu kama hicho watu wanapiga picha, ukienda kwa internet picha ambazo ni mbovu mbovu.
Naam.
Zinawekwa pale.
Kwa hiyo moja huwezi pata picha, utafute wapi huwezi pata.
All right.
Utafute wapi huwezi pata, kwa sababu ya mikakati ambazo tuliweka.
Naam.
Maanake lazima tuheshimu pia mila za watu, tuheshimu familia, vitu kama hivyo.
Familia. Naam.
Maanake mambo haya yamesahaulika yote siku hizi, lakini kwa hicho kisa
Naam.
Huwezi kisahau.
utafute wapi huwezi ona.
Naam.
Wow.
Ndio.
Thank you so much Colonel kuongea nasi hapa Radio 47 HapaNdipo. Wale wa Kenya wanaokusikiza baada ya muda mrefu, naweza kuambia nini neno moja tu?
Mimi naeleza tu kwamba nchi ni yetu bwana, tujenge pamoja.
Au sio?
Nchi ni yetu, hatuwezi angalia mtu mwingine kuja kutujengea nchi. Ni sisi wenyewe tukishikana bega kwa bega tujenge nchi ili kwamba watu waweze kupata manufaa makubwa na tusonge mbele kwa maendeleo kiuchumi na kijamii.
Naam.
Asante sana.
Asante sana bosi wangu.
Wow.
Nashukuru sana.